Na miungu na mizimu na makafara tuliofanyiwa na nini, kuanzia leo. Tena anasema kwa sauti yake, na yakataa kuanzia leo, yasinifuate mimi. Na from there awe imara katika tamko lake hilo. Lakini shetani alijua wanafanya mzaa, wanaitikia tu kwa kuwa wanataka kubatiza watoto waende. Imekuwa kama desturi. Tusifanye desturi, there is something wrong katika ulimwengu wa roho. Sasa wapendwa, hebu niwapeleke mahali ambapo watu hawa walienda kuzimu, wakafungua mbingu, mambo haya waliyafanya na mpaka Waisraeli wakayafanya. Kitabu cha Ezekiel sura ya 8. Ezekiel sura ya 8. Hawa ni Waisraeli wamejenga hekalu, wanaabudu, na katika kuabudu kwao, ibada zikiisha, wanaenda kwao. Usiku wanafanya mambo mengine usiku. Kuanzia mstari wa 3. Naomba nitegee sikio, kama una Biblia nifuate. Ezekiel sura ya 8 kuanzia mstari wa 3. Anasema, naye akanyosha mfano wa mkono. Ezekiel anaona nabii. Akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele cha kichwa changu, nayo roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu, ikanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu. Maono hayo anapeleka kwenye ulimwengu wa roho mpaka mlango wa kuingilia ua wa ndani uelekea upande wa kaskazini, mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu. Kwenye hekalu lao kulikuwa na sanamu imeandikwa sanamu ya wivu, itiayo wivu. Sasa amewapeleka hekaluni. Kwenye hekaluni kuna pale mlangoni kuna sanamu fulani walikuwa naita sanamu ya wivu, itiayo wivu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, tazama huko utukufu wa Mungu wa Israeli uliokuwapo hapo, sawasawa na maono yake aliyoyaona katika uwanda. Mstari wa 5, ndipo akaniambia, Ezekiel au mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama upande wa kaskazini mlango uliokuwa sanamu ya ile wivu, mahali pale pa kuingilia. Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanaoyafanya? Yaani hayo machukizo makubwa wanayoyafanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu, lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Mstari wa 7, akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Ndipo akaniambia, mwanadamu au Ezekieli, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wayafanyayo hawa watu. Basi nikaingia, nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira ya vinyago vyote vya nyumba ya Israeli vimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 na wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea katikati yao, wakisimama Yaazania mwana wa Shafani. Yaani akamfahamu yule mtu. Kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi na uvumba vilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, Ezekiel mstari wa 12, umeyaona yanayotendwa na wazee wa nyumba ya Israeli? Hawa Israeli kwa leo unaweza kusema ni Wakristo. Wanayotenda nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu. Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani na nyumba ya Bwana wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwa watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zikielekea upande wa mashariki.
Nao waliabudu jua na kuelekeza upande wa mashariki. Basi akaniambia, umeyaona hayo, e mwanadamu? Je, ni jambo jema? Bwana Yesu asifiwe. Kuweni wasomaji wa Biblia, mtajua siri. Hii ni picha Mungu alimchukua Ezekiel akamgusa, akampeleka kwenye ulimwengu wa roho, mbingu zikafunguka kwa upande wa shetani, akaenda kuona ibada zao. Ibada nzuri, ibada nzuri, wametulia, wana kelele. Oho, hakuna spika kubwa huko, wanaabudu kwa utaratibu, lakini asubuhi, mchana wake wako hekaluni, wanayafanya hayo mambo. Baadhi ya watu mpaka leo wanatoa dhabihu za wanyama. Ni tatizo. Tunapozungumzia damu ya Yesu, si kuokoa dhambi tu, ina kazi kubwa, ina kazi kubwa ambayo mwanadamu ukijua utaokoka leo. Na mtu anafikiri kwamba mpe Yesu maisha, anasema imani mpya. Imani ya kwako ambayo unaizoea ni ipi? Kama hiyo unaona imani ipi ya kumpa Yesu maisha, na jengo limejengwa, msalaba ipo, wachungaji wanahubiri kila siku, imani mpya ipi ulio nayo wewe? Kumbe yuko mwovu anayepiga kazi kwa remote kwamba nenda kanisani usio ukakengeuka haraka, nenda tu kaabudu, lakini mimi wewe ni wa kwangu. Na watathibitisha wewe ni wa Ibilisi kwa sababu ya matendo unayoyafanya huko. Hiyo ndio kidhibiti cha jinsi ulivyo. Maisha unayoyaishi kule yanaonyesha jinsi roho moyo wako ulivyojaa mambo hayo. Mambo ya ujayo moyo ndio uyafanyayo. Hii ni Biblia. This is biblical. Na watu hawana jitihada za kuona kwamba nimepotea. Kwa nini? Ukisoma Warumi sura ya 7 kuanzia mstari wa 17 ukasoma vizuri tu, huyu mwandishi alikuwa analia, anasema lile nilifanyalo, nilipendalo kulifanya silifanyi, najikuta nafanya nisilolipenda. Ni nini hii? Anasema ni ile dhambi ikaayo ndani yangu inanifanya mateka na kunilazimisha kufanya yale nisiyoyapenda. Ni nani anapenda kuwa mzinzi? Nani? Nani aitwe pale wewe ni mzinzi aseme mimi hapa? Nani atasema atataka? Anafanya, anafikiri ni sawa, kumbe anatumikishwa. Ukitaka kugombana mlevi, mwambie wewe ni mlevi, mtagombana sana. Anataka umwambie wewe ni mnywaji, yaishe. Hapendi kile cheo, lakini anatumikishwa kwa sababu hana namna, ni mtumwa, na anaona yuko sawa tu. Sasa mtu mmoja wa Singida akaniuliza, alikuwa ni mtumishi wa siku nyingi. Nilizungumza naye akaniambia, ise ningelikuwepo hapo sasa sijui nifanyeje. Sasa akanieleza mambo yake magumu sana, magumu sana. Ninafanyaje kutoka? Naomba niwaambie hiyo siri Mungu aliyewaleta hapa. Hii huduma nilifanya miaka mingi iliyopita. Naomba nisikilize. Kama ukienda ukafanya utafiti ukagundua kwamba kwenu kuanzia kwa babu yako ameshiriki ibada hizi, basi nafsi yako imekamatwa kule. Usijidanganye. Nafsi yako imekamatwa kule. Kwa nini? Mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi hapa duniani. Hii ni amri pekee yenye ahadi. Ahadi gani? Usisome neno ukakimbia. Ahadi gani? Kuna ahadi kati ya mzazi, kati ya wazazi na Mungu. Haikusemwa hiyo ahadi. Ahadi hii ni kwamba, nisikilize vizuri, mimi Mungu nakuletea watoto, mnizalie watoto wangu, naleta roho ziingie katikati yenu, watu wangu wazaliwe. Mnasikia nyi wazazi wanaitikia amen. Kwa hiyo mama anapata mimba, mtoto anazaliwa. Mungu anasema nitunzieni huyo mtoto, ndio ahadi yangu.
Mpendeni sana kama nafsi zenu, muhudumieni, muonyeshe upendo wa juu kabisa, maana mimi ni Mungu, niko kwenye ulimwengu wa roho, siwezi kuja, ninyi ndio badala yangu. Mtunzeni huyo mtoto, mleeni, mpe kila kizuri, na atakapowakashifu huyo mtoto atapata laana. Mnasikia wazazi? Ndio. Na ndio maana kuna lugha inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Unaweza ukampenda jirani yako wa nyumba ile kama nafsi yako? Tusiseme uongo bwana. Hii ina maana mpende jirani mwenzi wako kama nafsi yako. Wa pili, mpende mtoto wako kama nafsi yako. Wa tatu, mpende mzazi wako kama nafsi. Hii inawezekana. Hii inawezekana. Kwa hiyo Mungu aliweka siri hapo. Sasa bahati mbaya sana, wazee wengi hawakujua agano na ahadi ya Bwana. Badala ya watoto kuwapeleka kanisani wamjue Mungu, kuwapeleka kwa Yesu wamjue Kristo, wamewapeleka kwenye miungu kwa uhalali wao. Na Mungu hawezi kukiuka, amewapa mamlaka wazazi. Wamepeleka watoto wao kwenye miungu. Ulitafakari hilo? Na wakajipatanisha kule kwa damu za wanyama na wakati mwingine za watu. Mungu akashangaa, oh, dhambi mbaya hii, wamenajisi kizazi changu. Watoto hawana hatia, wamepelekwa. Wajukuu hawana hatia, walipelekwa. Vitukuu havina hatia, vimepelekwa na watu ambao ni wadhamini wao kimwili, waliopewa uwezo na Mungu wawatunze, wawalee katika neno. Baadaye kuwapeleka kwenye neno, wamewapeleka kwenye miungu. Tatizo kubwa liko hapo. Na hata tunapopambana na mambo ya ushoga na nini, tatizo kubwa liko hapo. Shetani amefanya kazi kubwa, amevuna watu wengi. Sasa afanyeje shetani? Shetani anafundisha vitu vyake, hawezi kufundisha mambo ya Mungu. Ana sera zake. Wewe